Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Mmefunga? Vipi mnashtuka nini tena? Eh? Yaani mnashtuka baada ya mimi kuulizeni kama mmefunga mjafunga?
Sasa tuulizaje tumefunga? Unatuuliza kama nani?
Kwani huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua kama hii ni Ramadhani sasa hivi?
Sasa mbona tunalimitiana sasa?
Jamani sikilizeni, eh? Siwalazimisheni na wala siwaforce. Ila kwamba najulikana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini inabidi tukifanye? Wewe ni makini kwa kile mnachokifanya.
Naomba nunulie tambi pakti moja.
Pakti moja.
Eh.
Sawa.
Hapo naomba nisaidie kunyanyua hapa.
Hamna shida.
Mungu wangu.
Pole sana, pole sana.
Mbona kachelewa sana hivi mtu mwenyewe? Yaani mtu mwenyewe yule namjua. Hivi atakuwa kanipiga kweli ile pesa kaondoka nayo? Ila inshallah huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda kajirekebisha. Ila saa kama katakuwa kamenipiga basi. Inshallah namwachia Mwenyezi Mungu.
Westino, njoo kwanza.
Shaanza tena.
Nimeanza nini? Unaenda wapi kwanza muda huu?
Kwenye harakati zangu huko.
Yaani wewe kwenye harakati zako na mwezi mtukufu unaenda kufanya nini tena huko? Umeshaanza mabalaa yako. Kwanza hapa nimeshaletewa kesi. Simu ya watu iko wapi?
Simu ya nani?
Simu ya Samira.
Sasa una uhakika?
Rafiki yako kaja mwenyewe hapa.
Sisi hata kaba una, yaani hata kolomeo labda kidogo tu. Yaani sijui mimi unanichanganya kwa muda ninawaza atakuwa baba alipigwa wewe.
Stino, nakwambia niheshimu dada yako mimi wewe.
Sasa nawe ndio
Niheshimu dada yako hivyo. He, simu ya watu najua umechukua. Haya, mwezi wa Ramadhani huu umeshindwa hata kuogopa kidogo. Muogope Mungu mdogo wangu.
Unalaumiwa na uhakika?
Mimi najua wewe simu umechukua. Yaani wewe simu umechukua yule hawezi kuongopa.
Sasa miayusho sana wewe. Mimi nilijua tu kuniita kule mpaka hapa. So hivi hivi. Hamna siku ambayo unaweza kupita tukakaa kwa amani hapa. Wewe ni lawama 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 lawama. Sister Jau wewe.
Yaani he, unaondoka unaniletea jeuri. Yaani wewe mtoto wewe, si mtoto gani wewe? Yaani unajibu jeuri kabisa na unajua he, nasi hujafunga eh. Yaani utaona kama huko ndani utalamba kitu. Huli chochote leo.
Salamu alaykum dada.
Wa salama, vipi hali?
Salama, Nzuri, si wewe?
za huko nyumbani? Ah, tunamshukuru Mungu, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Ah, nimeona ngoja nini kamtembelee dadangu hapa.
Watoto wanasemaje?
Ah, na usemi.
Shemeji yangu.
Ah, jambo, kaenda kazini.
Ah, jambo la kushukuru. Vipi watoto na wamefunga?
Wamefunga, kasoro yule mdogo.
Yule bado. Ndio ukifika naye pia atafunga.
Inshallah. Sawa dada, nilikuwa naenda sokoni.
Ndio.
Nikaona sio vema nikapitia hapa nikusalimie.
Ah, nashukuru sana kuja kunisalimia.
Sawa, ngoja niwahi basi.
Ah, inshallah.
Utanisalimia shemeji yangu.
Ah, msalimie na wakwangu pia.
Haya.
Blaza vipi?
Vipi kaka?
Blaza Loja.
Ah, naona upo kaka.
Dua kwema?
Au kwema kabisa.
Mwaka kinoma.
Kwa nini kaka sasa hivi hivyo?
Fungo napanda lakini.
Mfungo unapanda mwanangu, nakuona wewe. Mchana hii mwanangu, kati huu mfungo unapiga vitu vyako tu.
Umefunga kwani?
Hata kama sijafunga lakini sio kwema.
Unajua nini? Sielewi ndugu yako.
Kwa nini kakangu uelewi?
Maseke tu ni mengi. Vipi? Dogo lako lipo hapo?
Ah, dogo langu nalo ili hapa.
Ah, sio unyama sana. Ni tambo kweli kweli yani. Sasa nataka nimpigie shemeji yako. Vocha ipo?
Vocha kila kitu, ukitaka kuingia mtandaoni mapema.
Hapo umetisha. Sasa kama vipi? Hebu acha mimi niendelee kuchati na shemeji yako hapa. Baadaye utalifuata tambo.
Kaka, nikuachie uchati na shemeji tambo langu, afu eti nilifuate baadaye.
Sasa shida iko wapi hapa?
Shida ipo, haiwezekani nikuachie tambo hilo.
Mimi ndugu yako na shemeji yako, si ndio?
Ah, na mwanangu, kwa hiyo unaleka kweli mfukoni?
Na testi kama inatosha. Oya.
Kwa hiyo
Roja please.
Niambie kaka.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu kae.
Shikamoo Nasra.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Za huko kwenu?
Salama, sijui hapa.
Ah, hapa sisi tunashukuru wazima, sijui huko.
Huku wazima. Nilikuwa na shida na Nasra, nimemkuta.
Nasra ametoka. Nimemtuma sokoni.
Nilikuwa na shida naye.
Shida gani?
Nilikuwa na shida naye mwenyewe.
Ah, alikuwa na shida naye mwenyewe?
Ndio.
Ametoka mpaka baadaye.
Sawa, akija naomba unisaidie kumwambia nitafute.
Sawa, haina shida. Ila hata hivyo naomba tuongee kidogo mwanangu.
Hamna shida.
Mwanangu, si unajua mwezi mtukufu. Kwa hiyo naomba mwanangu ujistiri, usitembee kama hivyo kichwa wazi, mabega wazi. Ubadilike. Si unamwona sasa hivi Nasra? Nimeongea naye amebadilika. Anavaa vizuri, anajistiri. Kwa hivyo naomba na wewe uvae kama Nasra, ujitande, usitembee kichwa wazi, mabega wazi kama hivyo, sio vizuri.
Sawa.
Ni hivyo tu.
Sawa, mimi naenda.
Haya, karibu sana mwanangu.
Haya, akija usisahau kumwambia nitafute.
Haya, haina neno.
Haya.
Rajabu, vipi?
Safi, niambie.
Shida nini? Mbona kinyonge?
Ah, ndio hivyo hujaona. Yaani nimevurugwa hapa.
Kwa nini?
Ah, simu yangu.
Simu yako umefanyaje?
Si nimeibiwa?
Nani amekuibia?
Kuna kijana mmoja anaitwa Stino.
Hey, huyo kijana huyo anatikisa mtaa. Sio kwa ulevi, sio kwa wizi.
Yaani hapa sielewi, pale nikamfika pale uchochoroni anavuta vuta visigara vyake. Ah, vipi kaka, safi? Nipe bwana simu bwana niangalie, nataka niongee na shemeji yako, nitatuma message. Si ndio kaleka mfukoni moja kwa kaondoka nalo.
Kwa hiyo umetapeliwa?
Hii kantapeli, yani hapa sielewi yani.
Mimi yenyewe amenikuta hayo hayo. Kitendo cha kumuita ni mshauri.
Kapita na simu yangu.
Leo umeibiwa?
Yaani ndio hivyo. Mimi niliongea na rafiki yake, rafiki yake ameniambia atasaidia kuongea naye. Sijui kama nitaipata lakini.
Ah. Sawa, ngoja mimi naelekea hivyo. Ngoja niende namtafuta.
Haya, poa.
Ah, poa.
Karibu mdogo wangu, nikusaidie nini?
Asante, nilikuwa na shida na shehe, nimemkuta.
Ah, shehe katoka. Shehe kaenda msikitini, si unajua ni muda wa swala. Ulikuwa na shida gani naye?
Kwa hichi kipindi cha Ramadhani nilikuwa nahitaji kumwomba nifundishe angalau kuswali na kusoma Qur'ani.
Sasa hapo shehe katoka, ila kama ni kipande tu cha kutaka kufundishwa. Yaani hapo sikutaka kujua Qur'ani.
Ndio.
Nenda kufundisha. Sawa? Nenda kufundisha. Kama ulikuwa hujui kabisa, na kuanzishia mwanzo mpaka mwisho utaelewa kila kitu. Maneno ya kutawadha, kuswali. Sawa?
Sawa.
Hapa labda kama ulikuwa na maongezi naye mengine, uje kesho mida ya saa kishashuka saa 10 ile. Wakishatoka tu msikitini wewe njoo.
Ah, mimi shida yangu ilikuwa ndio hiyo tu.
Kuhusu kufundisha na kufundisha vizuri tu mdogo wangu, ili ujue na Mungu akujalie upate mume mzuri, ili na mume wako pia awe na yeye ni mshika ibada, mpate kuelewa ibada vizuri kama unavyoniona mimi na mume wangu hapa. Sisi wote tunajua Qur'ani, tuna enjoy. Kwanza mkijua nyote Qur'ani, yani ni raha. Tena unakuwa kabisa, yani unajiamini kabisa kwa sababu unakuwa unatembea na neno la Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, nakuelewa.
Haina shida mdogo wangu. Mimi mwenyewe hapa ni mida imefikia kwenda kuswali. Kwa hiyo uje kesho.
Haya.
Fundishe. Sawa?
Sawa.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam. Ah, kumbe wewe.
Habari?
Salama, habari vipi?
Salama mzima.
Ah, mzima kabisa.
Sheikh wangu, mimi sio mkaaji, nimekuja tu kukupa taarifa kidogo.